Habari, sasa leo nataka nikufundishe namna ya kufanya local tracking, namna ya kuweza kumwangalia kama mtoto wako, rafiki yako, mpenzi wako anakusaliti. Ni kitu kirahisi sana, kikubwa uwe mjanja na uwe chap. Cha kufanya utashika simu yake, hata kama ni Samsung, ni Tecno, utaishika, ni very simple. Utakachokifuata ingia Play Store, ingia Play Store, download application hii hapa inaitwa Auto Forward SMS. Baada ya kudownload application hiyo, ifungue moja kwa moja, sawa? Ukiifungua itakutaka pale juu sehemu ya kujaza email. Hii sehemu ya juu jaza email hata ya kwako, jaza pale. Ukishajaza, nenda moja kwa moja sehemu hii hapa chini wameandika visit cloud, kwa chini yake paweke on. Ukishapaweka on, kuna hizi kodi hapa, wewe zikopi moja kwa moja hizo kodi. Kisha kuna robot wa Telegram nitakupatia. Huyo robot huyu hapa, huyu hapa Telegram, sawa, huyu hapa Telegram. Sasa mimi nishajitrack hapa, mambo yashakuwa mengi. Okay, sio kesi, nataka tu nioneshe. Nioneshe. Baada ya pale zile kodi njoo uzipesti hapa, sawa? Njoo uzipesti hapa. Ukishazipesti zile kodi, SMS yoyote itakuingia kwenye ile simu utaiona. Kwa mfano, nionyeshe tu mfano mdogo. Utakuja hapa, namba yangu mimi iliyoko kwenye hii simu ndio hii hapa, sawa? Nitaitumia message hii namba, naitumia yenyewe kwa yenyewe kwa sababu sina simu nyingine hapa pembeni. Nitaiambia labda vipi, sawa? Hi you, sawa? Hizi SMS zote hi vipi you, sawa? Umeziona hizo SMS eh? Baada ya pale nitakuja katika application kuangalia, je, ni kweli ambacho nakisema kinatokea, sawa? Utasubiria hapo, zile SMS zitaanza kuja zote, katumiwa na nani, hi vipi you, sio? Umeziona? Sio kama ni maigizo. Kwa hiyo ni very simple. Baada ya pale ile application sasa, maana ile hii, kumbuka hii boti unayo kwenye simu yako wewe, sio hii simu yake. Hapa nimeonyesha tu mfano, inakuwa kwenye simu yako wewe hapo ambaye unamtrack mwenzako. Kwa hiyo sasa kinachoendelea kule wewe unakiona kupitia robot. Huyu robot yupo, ukimtaka njoo tuongee, nitakupatia. Then after ile application una uwezo wa kuihide kwa sababu usha download kwenye simu yako, umedownload, kwa una uwezo wa kuichukua hii application ukaihide. Umenipata eh? Ukaifanya kwa mfano, unaweza ukaja hapa kwenye simu yako hapa ukaminya hivi, baada ya pale ukaenda hapa setting, sawa. Ukienda setting kuna hii sehemu inaandikwa hide app, sawa. Unachagua application yoyote ile unaihide. Ukishai hide haitaonekana tena kule, lakini tayari imeingia na inafanya kazi. Simple like that. Hiyo ni local method. Zipo technique nyingi sana ambazo kuzitumia kufanya hicho kitendo, lakini leo nimekufundisha hicho. Njoo uchukue roboti kwa price ya kawaida sana uweze kufanya mambo yako.